Big up sana kwako wewe ambaye umeamua kuwa mwanafamilia wa Mtika Sports. Karibu sana tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani. Kama hujasubscribe ni kuombe kufanya hivyo, kisha bofya alama ya kengele ili uzidi kupata zile taarifa ambazo tumekwisha kuziweka hapa na ambazo kila siku huwa tuna tabia ya kuziweka hapa. Nikukumbushe pia kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi bora kila siku. Kikosi cha Yanga jana usiku kilishuka uwanjani kutupa karata yake ya kwanza ya mechi za makundi ya kombe la shirikisho Afrika, lakini kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi alilala kisha akaamka na akili kubwa kama baba mlezi na kuamua kumtwangia Feisal Salum Feitoto simu kulivalia njuga swala lake kiunaga ubaga. Taarifa hii kama ilivyoweza kuripotiwa na gazeti la Mwanaspoti inasema kocha huyo amefichua amemtwangia simu kiungo huyo aliyetangaza kuvunja mkataba na klabu hiyo, kisha kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka hapa nchini kumzuia na kueleza kuwa bado ni mali ya Yanga, kisha akaanika mazungumzo yao yalitumia dakika 43. Akizungumza na Mwanaspoti kutoka Tunisia alipo na timu, kocha Nabi alisema akiwa kama baba hafurahii maisha ya Feitoto, hivyo alilazimika kumpigia simu siku chache kabla hajaondoka kwenda Tunis. Nabi alisema katika mazungumzo yake na Feitoto amemtaka kiungo huyo kuifikiria kesho yake kwa upana na kwa hatua ya kukaa nje ya maisha ya Yanga yataendelea, lakini atapoteza makali yake na kufifisha kipaji chake. Ninanukuu maneno yake Nasreddine Mohamed Nabi kama ilivyoandikwa na gazeti la Mwanaspoti, yanasema: mimi ni baba, namchukulia Fei au mchezaji yoyote niliye naye kama mwanangu wa kiume hedi. Ukiangalia Yanga maisha yanaendelea, lakini maisha ya Feisal yamesimama na kipaji chake kimesimama, alisema Nabi na kuongeza, nilimpigia lakini niliongea na wachezaji wenzake nikamwambia kitu kikubwa sio pesa tu, anatakiwa pia kufikiria kuhusu kipaji chake. Mtu bora ambaye atakuwa na mshauri vizuri ni yule atakayemwambia atafute nafasi ya kumaliza utofauti wake na klabu, arudi kazini. Ninafahamu athari ya mchezaji kukaa nje bila kucheza mechi za mashindano. Athari ya namna hiyo anaweza asizijue kwa undani mtu mwingine ambaye hachezi mpira wala hajacheza mpira. Hata kama Feisal anataka kuondoka Yanga, hichi kinachoendelea hakiwezi kumsaidia, kitamuangamiza. Nabi aliongeza katika tamati ya mazungumzo hayo na Feisal, alimuelewa na alimwahidi kurejea kazini wakati wowote atakapomaliza kuwasiliana na viongozi wa klabu hiyo. Aliniambia amenielewa, akanishukuru na kuniahidi. Kitu kikubwa ninachomshukuru Mungu ni kuniambia kuwa atarejea kazini atakapomaliza kuongea na viongozi wa klabu. Hili ni jibu linifurahisha kweli sana. Naamini atafanya kweli. Naamini hata wachezaji wenzake na mashabiki watampokea, alisema na kuongeza. Kitu ambacho watu wanashindwa kukiona kwa mbali ni hili sakata la Feisal tu. Sio Yanga inapoteza kitu, watu waone hata timu ya taifa inapoteza nguvu muhimu. Vipi leo inakuja mechi ya kimashindano ya timu ya taifa ya Tanzania na Feisal anakuwa nje? Nilimwambia Feisal asiangalie fedha za hapa, angekuwa ndani ya kikosi angefikiria jinsi ambavyo atajiuza kimataifa, ambako huko ndiko kuna fedha zaidi, na ndio msingi wa hizi mechi kuonyeshwa moja kwa moja ili dunia ione vipaji. Feisal alitafutwa jana na Mwanaspoti ili kutoa taarifa na kutoa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Simu yake ilikuwa ikiita bila kupokelewa, na hata alipotumia ujumbe aliishia kusoma bila kujibu. Ni taarifa yake gazeti la Mwanaspoti iliyoripoti kuhusiana na kocha mkuu Nasreddine Nabi kumtwangia simu Feisal Salum.